Kathy say that you must be the change that you want to see. We open this program with that particular quote. Welcome to Ask the Ministers of God. My name is Super Waroe. I'm excited to have you join us this evening as we answer questions regarding pastors' kids. We demystify the stereotypes. Unajua watu wako na mawazo mengi kuhusiana na watoto wa wachungaji. We might think they are proud, they feel special, they are rebellious. Today, we hear it right from the horse's mouth. Did I say horses? Yes, the pastor's kids are right here to answer your questions and help us just understand what is it like to be a child of the man of the collar. Karibu sana, let them introduce themselves. And we are appreciative of Laura Nell, our presenter, who earlier on went around picking comments, questions regarding this topic from you. Thank you for your cooperation. Karibu sana. Well, from my extreme left, introduce yourself.
Well, thank you so much, Super. My name is Bani Asila. I was born in Busia, a very small village kutoka kule chini. Baada ya miaka kidogo tukakuja Nakuru and then we came and stayed in Ronda. I've been living in Ronda for nearly all my life.
When you say Rwanda, hiyo ni ghetto.
Ronda ni Nakuru. There's a small slum iko hapa Nakuru tu. Ukifika town unateremka kidogo like 15 minutes from town. So I've been brought up in a Christian family. My dad and mom have all been priests nearly all my life. So tumekuwa church all the time. Na nashukuru Mungu for where he has brought me from until now. I'm happy and excited to be here. Thanks.
So you are ready to demystify, kuanswer hizo questions.
Yes. I'm so much ready. Ile story watu wanasema huko nje sijui pastor's kids, sijui wako na favor, sijui ati hawachapi viboko. No. That's a different story.
Wow, imagine, I'm just imagining your dad being your dad at home and your pastor in the church.
So leo tuta
Tutasikia vile mambo yako.
But you see, for me, it was actually a dad and a mom. So both of them have been priests, have been pastors, sorry.
Hey.
So it's a bit different from somebody else who will only have a dad or a mom as a pastor.
So for you, actually, it's ulikuwa tu covered kabisa.
Yes.
Karibu sana Bani.
Ah, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana Super. So me, I'm Frank Mdoga, born and raised in Nakuru, but naishi mahali panaitwa Njoro, Egerton. Na personally pia mimi am a pastor's kid. Nimekuwa born and raised in a family house of pastor. But along the way mimi nilitoka, but God ni mwaminifu.
Kwa hivyo ulikuwa rebellious kidogo.
Sijui niite rebellious ama nini, but along the way nilitoka kando kidogo, but along the way Mungu alinirudisha. Na I thank God, me am a product of prayers. Kama ingekuwa God, mimi yenyewe sijui ningekuwa wapi.
Before we go for the break, we'll have to share with people.
Yeah.
Pale awali kabla tuingie kwa show Bani, we met someone who said, story for another day. Hiyo tutawaeleza. So your story is true. If it were not God.
Mi ni prayers, man. Prayers, prayers, prayers. Kama ingekuwa prayers, sijui ningekuwa wapi.
Watu wasidanganyike na hiyo bow tie.
Because hii imekuja juzi, hii kukwanga hii imekam juzi. Hii imekam juzi tu, lakini God ni mwaminifu.
Sawa. Amen.
Na he's able. So long as wewe uko willing, he's able.
Sawa.
Ukimwachilia tu.
He is able.
So when you say for you it's prayers ama it's God, what do you mean? Does it mean umepitia vitu mob ama?
Yeah, nimepitia a lot. Juu nikiweza imagine kwenye nilikuwa na si kitambo, just a few years ago.
Yeah, good one, Bani. We need to really understand.
Because
So you've been through a series of things.
Yeah.
Watu kule nje wanafikiria, watu hufikiria as a pastor's kid, you don't have to, you don't go through some things. So ukisema amepitia challenges nini, it's good to know, to share so that us and watu wale wanatizama kule can also get the
The whole picture.
Unajua unafaa muelewe pia as a pastor's kid pia mimi ni I'm a normal human being.
Yes.
Yeah, hizo stages zote.
Sasa ukisema ulipitia vitu zilikuwa kama ni, tell us about it kidogo.
Yeah.
What was it? Because me, I've had a test. Tumeelezwa kidogo by one of the ladies there who said ndio alikuwa anakufunulia, but there is someone who is at home.
Yeah.
So ametueleza.
Yeah.
Yeah. What were your challenges? Nini ilikuwa inakuchallenge sana?
Unajua like as a pastor's kid kuna unafika ile point kama ujielewi, una feel like there is a void inside you na uelewi ni nini, unaona? So along the way utajipata like unaenda kutafuta satisfaction ndo ukuwe fulfilled, unaona?
Haya, wachia hapo.
Yeah.
Right on the streets, Nelly earlier collected a few comments, questions and thoughts. Wacha tusikie wanauliza nini kuwahusu. Hii
Yeah.
Sure, no worries.
leo ndio mnajibu, sio wazazi wenu.
Wacha zikuje.
Hamna mambo.
Haya, sawa.
Tunapoambiwa tutoe sadaka, wao watoi wenyu wanatoaga sadaka ama inakuwa tu ni vako? Na saa zingine tunaambia tupande mbegu, hao watoi wenyu wanatoaga hizo mbegu ama si ndio tunabebagwa tu tunaambia tutoe, na hao watoi wenyu tunakutaka tu mtaani. Tunaweza uliza, nyinyi mnatoa mbegu, wanasema hata sisi labda tutoi. Ni swali tu nilikuwa nataka kuuliza.
All right, you heard that. Guys are asking, history ya sadaka.
Hiyo ni stereotype because mimi my dad and mom wamekuwa pastors, but hakuna siku nimeona sadaka imetolewa ikakuja home. Because yes, si inafanya church, inafanya management ya
Really? Where was it going to? Lakini bani hii kofia sio sadaka.
hii kofia ni mahali Mungu ameniweka saizi, namshukuru sana, I'm so humbled. But during that time mnaenda church, yes, mnaenda church, hata kuna fundraising ama kuna nini, watu wanatoa do, wamechanga do mob sana, but jioni hakuna hata kanyama, mnakula sukuma kawaida tu, maisha ya kawaida.
And even now when your parents are still ministers, yes. Wow.
So story ya sijui ati sadaka inaenda kwa pasi, that is, hiyo ni stereotype, yeah.
Not true.
And then with the sadaka, kutoa sadaka, that is normal. I think unatoa kulingana na vile una feel. Leo unaweza toa 50 bob, kesho unaweza toa 100 vile niko. The other day naweza kuwa sina kakitu. So unatoa sadaka tu kama mtu mwingine.
Kwa hivyo really feeling as if when we give offering, you guys benefit. And also na sio hivyo peke yake.
Nasaidia pasi. No.
Nyi hutoa sadaka, by the way.
Si hivyo. Mi hutoa, kwanza personally mi hutoa sadaka. Na nimekuwa nikifunzwa kuanzia nikuwe mdogo how I'm supposed to give, unaona? Na hata tithing.
Hata ile siku ulikuwa kwa dunia, ulikuwa, you said about that, but you'll be sharing it.
Yeah, unajua unakuwa lukewarm, uko church lakini pia uko huku mguu miwili huku, mmoja huku mwingine uko hapa hivi, unaona?
Kokote.
But along the way pia unafunzwa that you are supposed to give, unafunzwa mambo na tithing na nini na nini.
Yeah.
Ni vile sasa hiyo knowledge ya tithing na giving sikuwa nimepata hiyo insight for, unaona? But vile nimeanza kupata hizo revelations and then tukafunzwa pia juzi juzi like when you give your tithe, when you give your tithe, offering inafaa ikuwe higher than your tithe.
Tithe.
So sasa hivi nimeelewa, I give with knowledge, unaona? And like kitambo
So being a pastor's kid does not exempt you
No, it doesn't.
it doesn't exempt.
It doesn't.
from tithing.
Mimi natoa tithe yangu kwake.
It doesn't. Mimi my dad kila siku hunisumbua ananiambia umetithe. In fact, I don't live here, so nikiwa huko sometimes in fact almost every month my dad ataniambia umepata bahasha yako ya this month, because anajua lazima nitume kitu.
Utume tithe.
Yes, lazima nitume tithe. So ati sijui kuwa pastor's kid you don't do what you don't.
So you mean hata you follow, you're not exempted.
We are not exempted.
Yes.
Yeah, so you follow the Bible as it is.
Yes. Oh, yes.
And you have this knowledge.
It's only that as human beings sometimes unakosa kuwa perfect. Unakosa kufuata kufanya.
Vile inafaa.
Yes, but at least we do it. I'm sure wale wanatuwatch pia wanafanya the same thing.
Na pia it's not si makosa yetu, unaona?
Awesome.
Kama ni offering imekuja kwake, si imekuja, hiyo ni kazi yake amefanya, hizi analipwa. Yeah. Hiyo ni yeye amefanya. So sisi kama watoto
It's not our problem.
akienda anunue mkate, makosa yetu iko wapi?
Si hii si shida yetu.
Eh? Amenunua mkate na tithe. Makosa yetu iko wapi? Na pia mimi natoa tithe yangu kwake.
Sawa, sawa. I agree. I hear you. Talking about offerings, maybe there's someone watching you and I'd like them to understand that you are, did I mention that? You are in your late 20s.
Yeah, I'm in my early 30s.
Oh, you're in your early 30s
Yes.
Late 20s.
and you're in your late 20s.
Yes.
So you guys, you're not just per se kids. Munaelewa, you've accomplished a few things here and there.
Absolutely, absolutely.
Tunapoendelea, kuna mtu anajiuliza, wewe hufanya nini? What do you do for livelihood?
Mimi, I'm a gospel artist.
Ndio tuwete ile tithe.
Yes. I do music. Firstly, I don't. I've been in Kenya for, of course, I've been born in Busia, nikaishi Nakuru, nikatransfer, nika move, nikakuja Nakuru. So I used to sing from way back, tukiwa church, tunaenda Sunday school, tunaenda competitions. Nilipomaliza shule, nikaendelea na music. So I've been doing music professionally for almost 10 years now.
And you sang with Nicholas Harmonies, you won a Groove Award, sio?
Yes. We used to sing with that band, ilikuwa inaitwa Nicholas Harmonies, but along the way mambo ikakuwa mob, so right now I'm doing solo gospel music and nashukuru Mungu because from that I'm able to lead my life, I'm able to pay my bills, I'm able to support one or two People, and I'm able to pay my tithe, as you're putting it.
Okay.
Yeah.
Sawa, you're doing something also with your life right now.
Yeah, I'm doing something. Me, I did procurement in college, but sasa challenges za kupata job Kenya si mnazielewa. So sijai kama sijai, so sahii na miaka nazo zinasonga. Unafaa pia ujipange jipange hapa hivi kidogo. Unajua unakaa hivi mzazi anakuangalia na anaongea in parables.
Kwani pastors kids wanakuwa mpaka na challenges za kupata makazi?
Eish.
Ai, kwani
Eish.
Mimi nilikuwa nafikiria juu baba zenyu ni anyway, let's continue. Let's right on to you.
I think on that one, I think there's a difference between different pastors' kids because pia inalingana na background yako. Unaweza pata labda like your dad could not be having some networks, mwingine anaweza kuwa nazo. Let's say for example, Apostle Kingdom Seekers, you can't compare him with somebody else. Maybe in terms of the grace ile God amempatia. So through that networking inaweza kuwa able vile unasema kupata vitu kama hizo. But if you don't have that,
Kwa hivyo pastors' kids are different levels.
Yes, I think so.
Noma, vile tu wengine wanasuffer huko ndo pia sisi tunasuffer.
I think so. I
Hey, mimi nashtuka
Mimi
think so.
na hii mambo ya kuserve.
sijaiandikwa job hata mara moja.
Akiwa, it's a call out to you watching. Pastors' kids pia need prayer. Okay, we need to hear one more right there from Nell before we go for the short break. But thank you for being so real. This is what we really needed to hear.
Yeah. Yeah, true.
Naitwa Violet Vihenda from Deliverance Church. Kama mtoto wa pastor nataka kuuliza hivi, babako akiweza retire, your father ni pastor, akiretire unaweza taka kukua pastor in that church yenye babako yuko?
Nice one right there, asking, do you intend, we have only 2 minutes, we'll be going for a short break. Do you intend to take up the collar, the mantle of your father? And we expect, by the way, most of us what we expect pastors, children were little pastors, kutoka Sunday school, msi misbehave.
Yeah. That is an impossibility. There's no way I can match my dad's ways of doing things. But on that question, mimi kwanza personally, I've been told, I was once told by my grandie, ati wewe utakuwa pastor. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini. And then sometime tulikuwa tumeenda kufanya outreach mahali, a pastor just walked out from the audience. Akakuja tu mahali tulikuwa tumeketi, five of us with my band. Akaniambia, "Wewe, you'll be a pastor." So sikujua.
So I'm talking to a potential pastor, or you are a pastor.
Nashukuru Mungu. But you see, for me, I believe you can serve in different ways.
Okay.
So I believe that I'm using my gift, music gift, to serve and to minister and to reach out. So if that is what pastoring is, I think for me, I believe I'm doing that.
So you don't have to be a copy and paste of your father, but if God akikupatia
Yeah.
Yes.
your call,
Ina depend. Unajua kila mtu ako na his own path hapa hivi. Na sasa unaweza kuta yako pia inaendana na ya your dad, unaona? But sasa kama yako it's a different path, huwezi force huyu pia atembee hiyo. Mi personally mi sikuanga na interest na story na church, unaona? Sikuwa na interest na hiyo story na ati kukuwa pastor. Juu nilikuwa naona ni mateso because me I've seen my dad akianza ministry. So mi naelewa hizo struggles mpaka unafika mahali unasema, ai, hapana, kama hii ndo mateso ya kuserve God, mi sitaki hii maneno. But unaona ukigrow as you mature in ministry and then sasa God anaanza kuinvest in you, unaona? Unaanza kuona kumbe this thing pia hata kama I can suffer, ni heri ni suffer nikiwa ndani yake, unaona? Because kuna returns, you can never serve God in vain, unaona?
And
Wow.
So
then also, when you're serving, yes.
Yes, a second as we go for the break. Aki Pastors Kids mko na psych. I really love this, that you can really speak for yourselves. Yes.
When you're serving as a pastor, for me, because I've seen my dad, vile tu anasema, I think when you get too passionate about what God is, what you are doing, and since it's a calling, you don't really look at the material things. That is why utapata hata pasi kwa nyumba yake maybe hana food. They don't have, yes.
Lakini ana serve na hiyo passion, ako na hiyo zeal ya
But on Sunday bado utampata ana pray, ana preach, anafanya everything as normal.
kama mimi my dad alikuwa unampata midweek huko Lanet hall ni kaduka, acha nikete kaduka.
Unlike these other,
Niko huko anahubiri, unaweza dhani anahubiri watu 10 ama 100. Ukienda kuangalia hata hakuna mtu. He is all alone. Sasa wewe unakuja, wewe una knowledge, unakuja unaona, si unaona huyu mtu wa Mungu anateseka.
the passion and the calling.
So uko na like wewe na ministry.
Mimi na ministry noma.
Yeah.
Wow. You've heard it right there from the mouths of pastors' kids, and we are demystifying the stereotypes, the thoughts that we've heard regarding them. Wanajisema, Tunawasikiza, tunawauliza, uliza ujibiwe ndani ya Ask the Ministers of God. We're going for a short break. Remember, we are at Empolos Hotel located in Shabab for the best food. Kama unapenda pengine ile kuku imepikwa vizuri, haswa msimu huu, unakaribishwa hapa. And they are, I'm telling you, their room state of the art. They've got wonderful boardrooms for your corporate meetings where you can come with your company, enjoy and do team building. It's an awesome place. Please make a date, visit them. We love you, appreciate you. We'll be right back. Please don't touch that dial. Tell a friend to tell a friend and ask all pastors' kids waingie ndani. MBCI TV will be right back.